Hebu kwanza simu yangu we. Hebu kwanza nataka uniambie we ni nani?
We, unashika nani? Ah, we, niache.
Unaniambia nini wewe?
Hapana.
Eh?
We.
We.
Mm.
We.
Wewe unanicheza.
We. Ni nani anamuomba do ya bia?
Tena ni mtu wa home.
Acha kunishika.
Hata pia mimi usinishike.
Wewe unataka ni we.
Niache, niache.
We.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida tu ni kama kawaida. Loyalty test tuko wapi? Fedha, tuko Fedha. Kama unaingia Tasia. So, karibu na si mbali sana. Tuko karibu opposite ni Fedha naitwaje? Fedha nini? Fedha Estate. Sasa hii barabara ina watu wengi. Amo, hebu mulika na huko tuoneshe wenye watu ni wengi. Hii barabara iko na watu wengi sana. So, cheki. Unajua unajaribu, nimejaribu wa kwanza na wamekataa. Acha nijaribu nao wa pili. Simama hivyo saa. Kuna watu wanakuja, watu subscribe. Acha niende hivi. Mulika na hapo nigeuke. Subscribe. Niwadanganye. Acha nijaribu ya mwisho, ikishindikana niende. Watu subscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama umesubscribe Mungu akubariki sana. Wewe ni aje bro?
Ay, poa poa.
Mko good?
Eh.
Oh, hii njia ndio kwenda nini?
Eh.
Hapa ndio kwenda, hapa ni njia. Ukienda hapo unaenda wapi?
Inaenda Bristol Park.
Oh, hivi.
Eh, na hivi hapa inaenda Tasia.
Na hivi? Tasia.
Mm.
Oh, nilikuwa naenda hivyo. Umesema
Bristol Park.
Bristol Park ndio naenda.
Mm. Eh. Sisi tunaenda na Bristol Park, hiyo ingine inaenda tu kwenda Quickmart.
Oh, Quickmart.
Mm. Ama ukitaka unashika pale.
Oh, naona mnatoka kanisani.
Eh, tunatoka kanisani.
Eh.
Na slippers.
Mm. Eh, unajua nimeumia mguu. Sasa nikaamua unajua hatuwezi kosa kwenda church. Mm.
Oh, mimi ni mgeni huko mazee, natafuta nyumba bana.
Mm.
Nimetoka Katari juzi, niko na pesa inanisumbua, nataka nyumba kubwa hivi tu 3 bedroom.
Mm. Nyumba 3 bedroom.
Ingine na biashara. Kwa hiyo bedroom moja ninaweka tu beauty.
Mm.
70 floor hivi.
Ah, unaweza ingia hapo ndani. Unaona hapo, unaona ukifika kwa hiyo posta hapo, utaingia ndani. Hapo ndani utapata mama mwenye anauza vitu hapa atakuonyesha.
Sa thanks.
Mm.
Ah.
Sawa.
Naona mna date.
Ah.
Eh, tuna date.
Oh, naona umevaa red red.
Eh,
Unaitwa nani mrembo?
Sheila.
Sheila.
Yeah.
Na wewe?
mimi naitwa Boni.
Oh, unajua mimi nilikuwa na shoot kitu kidogo.
Mm. Kitu gani hapo?
Kuna kitu na shoot kiasi hapa.
Mm.
Ni kama watu mnapendana bana.
Ah, hapana, hapana, hapana. Mimi hapana sitaki. Baby kuja tuenda hapana.
Tushe.
Hiyo si sitaki nikumbuke hapana. Hapana. Aya, hapana. Hiyo mimi hapana.
Mwambie mbona anakataa?
Aya, hapana.
Unakataa kwa nini?
Hapana, sitaki nikumbuke. Baby hiyo ni kitu mbaya.
Niko na kamera by the way.
Mm.
Niko na kamera huko.
Aya. Kwani baby hiyo ni nini kwani?
Ah, ni poa.
Hmm?
Hiyo iko sawa.
Usifanye hiyo kitu, si ndio?
Yeah.
Aya, hapana, mimi sitaki.
Kwa nini?
Hapana, mimi sitaki nikumbuke mali. Ya hiyo kitu hapana.
Kwa nini?
Hapana, mimi sitaki. Ama unaona aje tunaweza fanya?
Njoo bana. Acha tukuje niwaambie business idea.
Mm.
Twende hivi business idea, kuna biashara nafanya.
Ah.
Biashara nzuri kabisa.
Mm. Ai, mhm.
Biashara kali. Kuja bana.
Hiyo ni biashara aina gani?
Kuja. Kuja.
Hiyo ni biashara aina gani?
Ah. Biashara nini? Twende hivi niwaambie biashara nzuri kabisa.
Mm.
Nyinyi mmedate miaka mingapi?
Sasa hii ni miaka 9 months.
Na mko na simu tusije tukapiga story mingi kumbe hamna simu.
9 months,
Mm.
Ni mmedate miezi mingapi?
1 year.
1 year. Mnaweza piga biashara gani yani?
Tunaweza taka tuchape bizi ya mm.
Sasa uko na job?
Ai job hapana, sina job.
Nataka kuongea na kamera sasa, useme kazi yenye unataka.
Eh, manze mtu wangu.
Hiyo ndio nilikuwa nafanyia tu peke yake. Ndio muende.
Sasa mimi ningependa tu niwe businessman, nauza tu kama vitu, manguo, viatu, nini. Hiyo ndio kazi mimi ningependa kufanya. Mm.
Na wewe?
Hata mimi naona nifanye kazi ya business lady. Yeah.
Oh, so biashara. Si unaona nimewasaidia mtapata tu kazi.
Kama unaweza tusaidia tupate kazi ni sawa.
Sasa basi tufanye loyalty test.
Ai manze, hiyo kitu manze,
Nitapeana namba ya simu mpate kazi.
Unaonaje baby?
Aya, sawa, tupeane.
Bora sio
Unajua kazi, unajua hii dunia kazi muhimu, kazi muhimu. Tuende hivi. Naona watu wanajaa hapo nyuma wanajaa.
Watu wanajaa.
Leta nishike simu zenu kwanza msianze ku delete message. Naona mko na Samsung bro, mko na simu kubwa.
Tuko na simu kubwa eh.
Sasa hii ni ya? Hii ni ya nani?
Hii ni yangu.
Shika hii simu yake. Na hii ni yake?
Eh,
Na hii ni yake.
Shikilia hiyo, shikilia hiyo. Si tusimame hapa kidogo.
Sawa basi.
Tuchambue hiyo simu mkienda niwapee kazi, kazi mtapata.
Sawa basi. Kama tutapata.
Mimi naitwa Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. So watu subscribe. Hebu tucheki by the way. Unaitwa nani? Ulisema unaitwa?
Mimi naitwa Bon V.
Bon V. Na wewe?
Sheila.
Sheila. Hebu tucheki mazee. 9 months ni 9 months.
9 months.
Hebu cheki kama mnaaminiana.
Si 9 months,
Tunaaminiana.
Ni?
1 year.
One year, na one year hivi yeah.
Mpaka umesahau.
Nimesahau, unajua tumekaa sana.
Mnakwanga loyal.
Kabisa kabisa.
Tuanze na simu ya nani?
Wanasema ladies first.
Okay.
So tuanze ladies first. Inaweza kuwa ni ama yake gani ama hii?
Sasa
Hii ni sasa ni hii. Tuanze na hii.
Tuanze na hii Samsung. Naona iko na curved screen.
Yeah. Huyu uliniekea hapa akimtoa.
Si mnataka kazi, unajua kazi Kenya hii hakuna maisha bila kazi.
Yeah.
Sister kuja na boyfriend wako hapa. Kuja na boyfriend wako ufanyiwe. Nano hebu calls anaongea na nani? Nano ushaanza kuingia. Ngoja kwanza.
Hebu weka, toa.
Inaingia haraka.
Yeah.
Yeah, naingia haraka.
Mko sawa ama tusonge songe kidogo kidogo?
Hapa tuko sawa ama hapa tuko sawa.
Iko sawa hapa.
Mnachelewa.
Ah, tuchelewi.
Ah, lakini kuna mahali tulikuwa tunaenda sasa, by then naweza fanya haraka.
Kazi.
Si unaelewa story na ule boy tulikuwa tunaenda kuonana naye juu na job kesho.
Yeah. Eh,
Sasa maybe ama tukuje next time. Si ama tupatane next time.
no, hatuwezi patana next time.
Kazi haiwezi kukungoja.
Oh, sawa.
Hebu ingia kwa nini? Mbona inaingia password haraka? Calls, calls, calls. Hebu angalia kwa calls.
Calls.
Kuna muhindi. Kuna muhindi hapo.
Mm.
Oh. Angalia tu kama kuna namba unataka kuuliza hii ni ya nani. Unaweza songa songa kidogo hivi.
Tunaweza songa songa.
Unaona kavumbi ni
Vumbi imekuwa mingi hapa.
au sio?
Una
Okay, nimepata namba. Hii.
Mm.
Eh.
Muulize wewe nani wewe.
Ah, huyu
Hii namba ni ya nani? Mm.
Songa songa tu.
ni Doro.
Sitaki mchelewe.
Huyu ni Sis.
Sis.
Huyu ni Sis.
Mbona hujasave?
Ah, huyo ni Sis, hiyo ni namba yake amenunua mpya.
Ni mpya. Uko serious?
Hiyo ni namba yake ya Sis. Hata ukiangalia kuna mamessage hapo.
Mm.
Ah, na huyo ni Eriko. Si unamjua Eriko?
Eriko namjua, but huyu mwenye unasema ni sister yako mi simjui.
Wewe.
Yeah.
Huyo Cynthia ni sister yangu. Hujumjui kwani Cynthia hujui Cynthia? Kwani Cynthia si hata jana alinipigia simu usiku.
Songe songe tu hivi.
Mi sikusikia, sikusikia.
Hukusikia akipiga simu wakati ulikuwa unapika. Hukusikia hiyo? Sawa hata basi si hata uangalia tena kama kuna mtu mwingine tena tumeongea naye juu. Hii nakuangalia, hebu angalia kama kuna mtu mwingine.
Wewe nawafanyia nyinyi nione, leta simu zenu. Leta simu zenu hapa nishikilie. Basi nenda kama mko sawa.
Unaona sasa?
Namba zingine huwa usave majina.
Ai, hizo namba unajua ni wasee wengine wenye wananipea nikienda kutafuta job. So ndio wanatakanga tufanye nini.
Mm.
So nawapigia hata zingine wasisave juu majina ni ngumu sana kujua.
Oh bro, mnaweza songa. Kama mtaki ni wa sanitize mnaenda.
Okay, si
Si mimi. Dada ni chafu.
Sasa unaona? By the way, mimi nakupenda. Hujui venye nakupenda baby.
unanipenda?
Ai nakugai. Niko
Unanipenda na venye unaandika hapa majina yenye hata sijui.
ai baby.
Unaongea na watu kwa simu usiku.
Ai.
Lovi, Lovi ni nani?
Lovi. I love you ni dem mwingine tulikuwa tunafanya naye job.
Usonge hivi.
Sawa.
Wao wanataka kusanitiziwa na wanasimama hapa.
Sasa huyo Lovi huyo ni dem mwenye tulikuwa tunafanya naye job.
Hebu tuingie message by the way. Unaweza kuwa kuna message ni.
Messages.
Unaona ni Safaricom. Message zingine ziko wapi?
Message zingine?
Umeaka hivi.
Ziko hapa kwa nini? Kwa Skywalk.
Na ndio hii. Unaziona message ndio hizi. Ndio hizi hapa.
Mimi nakuanga sawa, sisi tunakuanga sawa.
Ziko wapi?
Ndio hizi hapa. Huoni kwani message zioni hapa? Ndio hizo.
Safaricom. Ni namba ya Airtel unaona? 423. Mkisisi.
Mkisisi.
Au ndio mwingine wa home.
I love you, amesema I love you.
I love you.
Mkisii ashasema I love you.
Unajua huyo tunafanyanga naye mchezo.
Mchezo.
Huyo ni best yangu. Si hata napiganga hata tukiwa, si hata sometimes unaona hata alicomment kwa ile picha yetu.
Acha niwachangamkie WhatsApp hapa. WhatsApp ndio hii. Si ndio hizi WhatsApp? Mamake nani amepinua? Wewe ndio mamake? Wewe ndio mamake nani?
Mimi.
Amesema mamake. Ama kuna mamake?
Hapana, mamake ni
Moji, my Moji love.
Mama yake nani?
Mama Love. Ni mama nani? Mama nani? Mama Sairo.
Unaona venye ameshinda kuongea.
Mama Sairo. Ni yupi yu?
Mama Soloro mwenye tunachukuanga nini kwake mboga.
Wa. Wewe utanijua.
Unajua nataka tu muda msichelewe. Hebu ingia na hii bado tukiendelea. Unaona message mingi hauna bro. Uko unajisanitize kwa nyumba.
Ai, mimi si mchezi, mimi namwamini.
Ukiwa peke yako una delete.
Haya.
Siku hizi watu wana delete, wana chat wana delete. Mbona?
Ai, unajua sometimes unajua huwa zinajaa kwa simu. So unajua zikijaa simu yangu sometimes ina hang. So nafuta
Tusonge songe basi. Unajua sitaki niwache mchelewe na kazi, lazima mpate kazi, unaona? Kazi muhimu bana.
Unajua hata tuko karibu kufika mahali tulikuwa tunaingilia.
Naingilia na wapi?
Na tunaingilia
Anadanganya.
Eh?
hapo mbele.
Ni uongo.
Ah.
Bado hatujafika, ni huko mbele.
Ai bebe, kwani ni nini shida?
Shikilia simu hii.
Kwani shida ni gani?
Hakuna shida. Hakuna.
Si mnaona simu yangu?
Songa hivi. Hebu angalia hii by the way. Mbona utengenezee mrembo screen?
Ah, unajua huyu,
Na unajidai unampenda, si unampenda?
unajua nimetengeneza mpaka nimechoka.
Ama doa hakuna. Anaharibu tu.
Anaharibu tu kuharibu. Acha tuanze na call logs. Janani, hii namba ya 06 ni nani?
06 brother wangu.
0706.
0706.
Mwisho 79.
Yeah, hiyo ni ya brother wangu.
Na Deno ni nani?
Deno ni cousin yangu. Yeah.
Na Alpha
Best yangu.
na Toto
Jirani wangu.
na kuna Cynthia, kuna Lucy.
Au ni workmate wangu.
Na kuna Mavuko.
Nafanyanga wera na wao. Hebu ingia message. Hii inaweza kutakudanganya hapo, ni majirani unasikia.
Acha tuingie
Hao ni majirani, mabeshte, makazini, mabro.
hebu tuingie kwa messages. Simu iko na right kidogo hata sioni. Kwani bebe umefanyia nini simu?
Si wewe ndio uligonga jana chini?
Kwani si unajua shida ilikuwa ni gani?
Mnagonganga chini.
Unagonga chini, ikileta shida simu inatengenezwa.
Mi nilikuwa napika. Na yeye akatoka huko akaangusha chini.
Ulikuwa umechat.
Nilikuwa tu nimeweka hapo juu ya meza.
Kimakosa ama kupenda.
Alafu kuna hapa naona kuna Magi, kuna Deno. Na huyu Deno ni kama Deno ni nani huyu?
Dino ni kazini yangu.
Amekwambia hi babe. Okay. Tusonge chini tena.
How was your night?
How was your night?
Was good, just missing you babe.
That's missing you babe.
Jana umetokea kazi saa ngapi? Mpaka nakuulizia kazi ulitoka saa ngapi?
Aya. Mpaka amekuulizia job. Alafu kwenda chini ukamwambia nitumie. Okay, unaweza nitumia kwa kitu. Ukamwambia, akakuuliza nini? Kwenda chini kutumia kuna so 5.
So 5. Ukamwomba so 5.
Ukamwomba so 5. Kwani so 5 yenye ulikuwa umemwomba ni nini?
Nilikuwa tunamuomba cause nilikuwa na shida fulani na wewe nilikuomba pesa ukakataa.
Kwani si nilikwambia hatujapata do kwanza?
Ulikuwa na doo lakini ulikuwa unapigia mtu mwingine sijui, lakini huyo mtu namba yake haujasave na alikuwa demu, ulikuwa unaongea naye akikuomba pesa. Yeah.
Sasa wakati aliniomba nilimpea, sikumpea. Lakini sasa wewe hapa naona tena umemwomba hebu nipe do. Hii ni ile message uliniambia ukumbuke kukama na B2. Ama unitumie do nikabuy. Kwambia sana kama nayo.
Hiyo P2 nani alinunua? Alikuwa ananunua?
B2 aliniambia nimnunulie.
Ukanunua.
Nikamwambia nitamtumia do anunue. So sikuweza kumtumia juu nilitoka kuna mahali nilikuwa nimeenda nikachelewa kurudi.
Kachelewa.
So no,
Na mbona amekusave hajakusave majina ya love love?
hata ndio nataka nimuulize mbona hajanisave hivyo kwanza.
Boni. Amekusave Boni.
But hata simu yake mimi huwa sishughulikangi nayo.
Lakini saa mapenzi si kuseviana babe love.
Siangaliangi sana.
Hiyo tunaelewa.
Hata unajua venye unajua mimi venye namtambua, mimi namwamini kama ananipenda. So by the way sioni kama anaweza nidanganya. So leo by the way hata sijui tena.
Hebu tuende message zingine. Ule huko mtumia so sasa yako na mimba
Hebu tu. Sasa akona aliniambia hapana bado. Aliniambia nimtumie B2.
P2. Wanakuwa wajanja. Anakuambia P2, kumbe anataka hiyo pesa kule.
Nataka hiyo daa kule.
Na kumbe anajua masiku zake ziko safe.
Oh.
Si ndio mnafanya anga hivyo?
Hapana.
Mnadanganya ukiona umesota nitumie P2.
Nitumie B2.
Nataka kutoa mimba.
Mi nilikuwa nataka hiyo vitu kutumia cause nilijua siko tayari kupata mimba. Yeah.
Hebu tuende WhatsApp. Tuende WhatsApp. WhatsApp kuna huyu Deno, morning babe. Mwambie nimeamuka. Na kuna kwenda chini kuna Wiki, kuna Stella,
Agi.
kuna Lavi, kuna Joy. Sasa
Hebu fungua hii ya Boni.
hebu
Deno, fungua Deno. Boni ni wewe. Ya Boni ni wewe.
Deno ndio huyu. Sasa huyu Deno si nime hebu nitumie hiyo, hebu ukamwambia akutumie do ya B2.
Sio 500 ulikuwa unamwomba ni ya P2.
Ni ya B2.
Hapana. Haikuwa ya P2.
Ulikuwa nini?
Ilikuwa nini?
Nilikuwa nataka kutengeneza nywele cause nilimwomba pesa akaninyima.
So tuseme yenye ulikuwa unamwomba ya P2 haikuwa ikuwe P2, ilikuwa ya nywele.
Yeah.
Umesikia?
Sasa na mbona uliniambia nikutumie na tena unaambia mtu mwingine? Ni kama kuna mtu mwingine tena.
Cause ulikuwa umechelewa, ninakuomba kila saa nakukumbusha kila saa.
Sasa hebu nikuulize tena, ni kama juu naona Deno anakutext akakwambia he, umemwambia hebu nitumie do nikabuy B2 juu naona mambo ni mbaya. We,
Na naomba Deno da ya P2 na boyfriend wake ni huyu.
unamwomba kwani shida yako ni gani wewe? Naona Deno tena, acha tu tuenda pole pole. Nenda mpaka juu unajua yeye ni anakuanga fan wa Instagram sana. So lazima namshuku kiasi tu, lazima tutembee tuone kila mahali.
So namshuku kiasi. Kuingia IG. Hebu ona.
IG.
Acha nikuconnect na hotspot.
Hebu ni connect na hotspot.
Fungua hapa. Fungua wifi hivyo.
Sawa.
Fungua. Acha nitoe password kwa hii simu yangu.
Hebu fungua hapa.
Sawa. Redmi. Hiyo sasa hiyo.
Redmi.
Sawa, nimeconnect. Check sasa.
Alitext jo, alitext hapa ameambia Nicholas Kioko hi.
Akamwambia
Ulikuwa unataka kukatia Nicholas Kioko.
bako ulikuwa unataka Nicholas Kioko wewe? Hmm? Nicholas Kioko.
Ni huyo wa YouTube.
Nicholas Kioko.
Nicholas Kioko ule wa YouTube by the way.
Ah, si huyo ni best yangu tu.
Nicholas Kioko.
Nicholas Kioko.
Huyo ni best yangu, ni best yangu. Hakuna kitu tunaweza fanya na yeye.
Aya,
Akupenda.
anakupenda. Guy. Kana jini kuna huyu,
Nicholas Kioko.
kuna Nicholas Kioko.
Si ungetaka la Monarch pia.
Ah, sitaki.
Singemtext la Monike, ai, nimeona tena ametext huyu demo nani anaitwa nani, The Pluto. Kwenda chini Felicity ametext.
Felicity.
Huyu ni Sairo, sijui Sairo ni nani. Alafu kwenda chini tumefika kwa Aaron.
Aaron. Hebu funga hii bwana na emoji bro.
Nimeona amemtumia emoji. Emoji za love.
Ati nitumie. Ati mbona upostingi picha mingi wa Instagram? Kamwambia hujaenda photoshoot. Ulikuwa unataka kutumia pesa ya photoshoot.
Wewe
Yeah, huyu Aaron.
Huyu Aaron huyu.
Aaron? Ah.
Kwani mimi unaona mimi siwezi kutoshelesha kukunini pesa ya photoshoot?
We nikikuomba saa zingine unasema huna pesa, eh?
Si unajua baby hatuna kazi. Si unaona ndio sasa tumekuja sasa tupate kazi.
Na siku zote unatoka ukienda unaniambia unaenda kazi na sioni pesa, so nitafanya vipi?
Si unajua lazima, unajua mwanaume hawezi lala kwa nyumba. Na mwanaume hawezi si unajua lazima nikupangaisha, lazima tujipange.
Sasa kama huna doo, itabidi tu niombe mtu mwingine.
Wakati nilikwambia ile siku nikipata job mimi hakuna kitu tasumbuka nayo. Si unajua venye nakupenda.
Na hii kila siku kila siku unaamkanga ukienda wapi?
Usimame hapo hivyo. Umulike na hii barabara.
Unatokanga ukienda wapi kila siku?
Ama setting mbaya.
Unajua mimi nakwambia hivi. Nilikwambia unajua tukimaliza hii mambo itakuwa. Okay, wacha tu tuende tena. Wacha tu tuteremke tu chini. Juu nimeona hapa huyu mtu ni kama ananicheza huyu.
Ni kubaya.
Huyu wacha namuuliza, kwani huyu Deno. Huyu Deno. Kwani hii do ni ya nini wewe?
Deno.
Deno ni nani kwanza wewe?
Mwanza kudate na Deno.
Umeanza kudate na Deno.
Mpaka unamuomba
Deno West date na yeye.
Kwani mbona naona hapa nakwambia ati do ya B2.
Deno ni mtu wa home. Ni mtu wa home na
anahusika aje na B2.
Anahusika aje tu kwanza na B2?
nilimuomba juu sikuwa na kwa hali nzuri. Niliona nitapata ball.
Uliona utapata ball. Kwani wewe ndiye alikukula?
Yeye ndiye alikukula.
Kwani mimi nalisha ng'ombe na kuna mtu anakamua? Kwani kuna mtu anakamua? Kwani wewe? Hebu nataka uniambie saa hii. By that safari nilikuwa naenda kwanza hata hebu kwanza simu yangu wewe. Hebu kwanza nataka uniambie wewe ni nani?
Unashika nani? Ah, we niache.
Wewe nataka kwanza uniambie wewe ni nani?
Acha mtararuliana nguo.
Ah ah.
Kwa nini unanishika hivyo wewe?
Na wewe pia unatokanga kwa nyumba ukienda wapi?
Wewe. Wewe.
Unaendanga wapi?
Wewe. Na huyo Deno ni nani?
Unaona?
Ah.
Deno ni nani wewe?
Deno ni beshte yangu.
Basi mjibu kama besha. Umesema ni mtu wa home,
Best yako ni
Eh, ni mtu wa home.
tena umesema besha yako.
mtu wa home nini wewe? Unaniambia nini wewe?
Hapana.
Eh?
We.
Wewe.
Wewe unanicheza.
Wewe. Wewe.
Unanicheza.
We. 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 Eh?
Acha kupigana bana.
Eh?
Acha na mwanamke, acha kupigana dem.
Kwa nini ananicheza?
Vaa tu viatu zako.
Kwa nini ananicheza yeye?
Vaa viatu zako twende.
Hmm? Mbona unanicheza? Hmm? Unadhani mimi ni mtu hivi hivi tu wewe?
Mara unadanganya. Twende hivi. Acha kupigana bro.
Eh?
Achana kupigana na dem.
Wewe ni malaya wewe.
Wewe ndio malaya.
Wewe ndio malaya, wewe ni malaya.
Ni wewe, wewe ni malaya.
Wewe ni saidi ya chini wewe.
Mlikuwa unaenda wapi? Sasa mnapigana.
Hmm? Imagine hata tumetoka kanisa tu, namwambia tu tuende tu, tumetoka tu kanisa vizuri. Alafu si ndio
Nyie mjatoka, niambie ukweli, mmetoka church?
Eh.
tumetoka church.
Nyie hamkwenda church.
Eh?
Mnadanganya na mnapigana mnatoka church.
Sasa imagine, unajua kitu imeniuma sana. Deno ni nani anamuomba do ya bi?
Deno ni mtu wa home.
Acha kunishika.
Hata pia mimi nishike.
Acha kunishika wewe. Usijaribu kunishika sawa? Mimi nitakumaliza wewe. Kwanza hata tembelea huko, mimi sitaki mambo zako.
Nasonga natembea na wewe.
Hmm?
Unapotembea na yeye umwachi.
Simwachi.
Kwanza ni kama Deno amekupea ukedia. Mimi wewe toka karibu na mimi wewe. Okay. Hmm?
Unajua si poa kuna nini, tufike huko mbele. Tuweke drama nyingine mbaya, tumalizie.
Wewe. Mimi udemu simdai.
Ni kama amelala na kila mtu.
Uko na CCTV?
Twende tu hivi bro.
Wewe ukinifuata mimi nitakunyonga wewe.
Mimi nitakumaliza.
Ukinifuata eh? Wewe nitakunyonga wewe, usijaribu kunifuata wewe.
Wewe unapenda huyu?
Nampenda.
Sasa unanipenda na unanicheza.
Twende hivi.
Eh? Unanipenda na unanicheza wewe. Eh? Kumbe huyu mtu tumetoka naye kanisa, tumekuwa huko mbele kwa kanisa, tumekuwa tukiimba. Kumbe ni mtu alikuwa amenipima tu, anaongojea tumiwe do ya B2. Eh?
Umetoka kuimba?
Eh, tumetoka kuimba.
Hata huyu hajui kuimba.
Hmm?
Eh?
Hajui kuimba, ni kusema tu anaongea hapa.
Hivyo kwani kama unitaki si basi enda kwa hiyo Deno.
Wewe ndo na
Deno anajua kuimba, anajua kitu.
Pastor akihubiri na yeye anachukua simu anaanza kufinya finya, sijui anapigia akina nani huko nje.
nani huyo?
Huyu
Kwani
Kwa nyumba?
si church. Yeah.
Kwa chaji lakini anatafuta mademu.
Hey, kwa simu. Na watu wanahubiri.
Hiyo tuongee story, tuongee tu story tumalize.
Mimi udemu sitaki mambo zake.
Eh?
Mimi sitaki mambo zake. Huyu ni kama hata ukimwi amenipea.
Ukimwi ni wewe.
Hmm? Sasa ukimwi kama mtu anakupenda Johncena na alafu na huyu mtu aanze kukufanyia hivi, by the way hata sijui ni Mungu amewaleta. Hmm? Huyu demu ananicheza tu, tunatembea tu, tumepiga tu story vizuri.
Na wewe nikuulize, unapigianga nani usiku nikiwa kama nimeenda kwa room, wewe unabaki sitting room unaanza kuchati na wanawake.
Hata Unajua mimi ni mtu natafuta kazi.
Unatafuta na wanawake.
Mimi unaelewa mimi sisi hatuna kazi. Eh?
So unatafuta kazi kwa wanawake.
Hapana. Sio unajua kila mahali lazima kila mahali utafute kazi. Si ati nini kila mahali tu peke yake tu. Hmm?
Eh.
Kwani?
Eh.
Hmm?
Sasa wewe unampenda huyu?
Nampenda lakini ameanza
Eh?
nampenda ndio.
Eh.
Hmm.
But anipeleki poa.
John Cena si ni nyonga huyu mtu.
Yeye ndiye anipeleki poa.
Hmm? Wewe kwani huyo ni nani wewe?
Mgani wewe, acha kunichapa.
Unajua? Hmm?
Usinichape.
Wewe
Acha kunichapa.
wewe
Niache, niache.
unataka ni wewe.
Achana kupigana. Achana kupigana bro, achana. Achana na yeye.
Huyu demu ndamnyonga huyu.
Achana na yeye.
Hmm?
Acha nikuchukulie kiatu yako. Wewe acha kuenda, acha kupigana. Eh bro, nyi story yenu ni ngumu.
Hmm?
Mara ni ukimwi, mara ni ukedi.
Huyu demu amenipea ukedi.
Hebu tuende mbio.
Huyu demu amenipea ukedi. Mimi sitaki mambo zake.
Hii story yenu
Mimi sitaki mambo zake. Hmm?
inatakana ni siku nyingine.
Hai, sasa mimi, hai. Mimi ni utalesi nitafutie mtu mwingine.
Tuende mbio.
Hmm? Mimi ni
Sasa tena unafuata.
Sasa nimwache.
Unampenda? Tuende basi hivi.
mimi sikutaki.
Anasema anakupenda.
Na mimi sikuachi.
Kama unaweza mpembeleza basi ni umpembeleze, si kupigana.
Sikuachi.
Hebu bro, uamuzi wako ni
Mimi nimemwachana na yeye, mimi sitaki mambo zake.
take mambo zake.
Hapana, mimi sitaki mambo zake. Hmm?
Unajua si vizuri kupigana, kushikana shingo.
Hapana. Sasa kama si anaweza nilete si, ni kama nataka
Hebu nisaidie simu.
simu yake ama yangu.
Yake.
Ndio hiyo.
Shika simu yako kwanza. Msianze kunidai.
Hii simu yangu.
Eh?
Akono yangu.
Yo, leta simu yake.
Ndio nataka simu yake.
Si ndio hii?
Ndio hiyo. Hmm?
Kwani simu zote ni zako ndio mnunulia simu?
Hapana, hii hata jibu ya simu.
La mwana njoo nimalizie hii kesi bana. Eh?
Sawa.
Just acha niongee tu nao dakika moja mazee, niko na mizigo.
Nimalizie bana. Malizia tu. Nasema tuende kusonga songa tukienda hivi ndio wasichelewe.
Ama unaonaje?
Tuende tu hivi.
Cheki, tafadhali unajua kitu ambacho huwa sio kizuri ni kupigana bwana.
Tuende tu hivi.
Hmm.
Sasa mbona mnapigana bro?
Ah, unajua dema.
Unajua kusolve kitu ni si eti kupigana, ni kuongeleshana.
Au dema amenicheza, au dema dema.
Twende hivi.
Yeye amebeba kifua.
Wewe sasa mbona unampiga mwanamume?
Si ndiye ameanza kunipiga. Ndio maana nikampiga hata mimi.
Haufai kupiga mwanaume, unajua sio ni kuelewana, si ndio?
Sasa nifanyaje na yeye pia ananipiga.
Bro, mazee, punguza hasira bro, sawa?
Unajua kuna kitu mbaya.
Fanya hivi, cheki, utanipa namba yako.
Hmm.
Alafu tuongee hiyo story, sawa bro?
Sawa.
Eh man, utanipa, alafu mimi nitakutafuta hata na Johncena. Sawa? Sawa.
Sawa.
Madam, usiwe na hasira sana. Johncena.
Yeye ndiye amebeba.
John Cena, wacha tu iishe alafu atupatie namba tuongee.
Simama hapa hivi. Simama hapo nimalize.
Iishe tu. Sawa.
Simama hapo hivi, shika namba nimalize.
Shika hivyo tu amalize.
Ngoja hivi niwaambie kitu. Unaona?
Hmm.
Si vizuri kupigana, sawa?
Mm.
Acha nichukue namba zenu tuongee.
Mm.
Sawa, mnaenda wapi?
Sawa, sawa, tulikuwa tunaenda hivi.
Lakini usipigane na mwanamke.
Mm. Mimi nimekasirika sana tu na yeye sana. Mimi ameniudhi. Yeah.
Lakini unasema bado unapenda.
Eh, nampenda. Lakini yeye
Inaendelea kurekodi umekata, ilikuwa imefika.
akiona imefika mwisho basi anaweza tafuta, anaweza Deno.
Deno ako wapi? Nipe namba ya Deno. Acha nichukue mimi, unaweza nidanganya. Acha nichukue namba ya Deno bro. Nitakwambia vile maneno inakuwa. Sawa?
Sawa.
Acha nichukue namba ya Deno. Itatusaidia. Sipendi kuvunja ndoa halafu naiacha hivyo. Lazima nirekebishe.
Ai, mimi hata sioni kama nitarudiana na yeye.
Chukua hivi. Niwekee namba yako pia hapa. Acha ni call hivi.
Mm.
Ndio hii sasa ni 0713 06 mwisho.
Imeisha na 0 30. Eh.
Niwekee namba yako pia. Haya wase, pole nimewachelewesha, sawa?
Pole, lakini sasa mimi hata nimeona nimepata follow up. Nimeona nimejua ukweli bana.
Umejua ukweli.
Manze, kumbe hata venye nilikuwa nakataa, kumbe kuna kitu ilikuwa inaendelea. Ai, mimi nimeudhika sana. Mimi hata hii mapenzi siyataki sasa.
Sawa, acha tuongee nje ya kamera.
Mm.
Cut.